Hadharani na mbele ya watoto sasa ni marufuku. Uamuzi huu umekuja baada ya bunge la Congress la Mexico kushindwa kutimiza kuhalalisha matumizi ya bangi ndani ya muda uliopangwa. Rais wa mahakama hiyo ameita matokeo hayo kuwa siku ya kihistoria ya uhuru wa kibinafsi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari imesomwa na Fatma Abdalla. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Nile FM. Pia unaweza kutusikiliza kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi ni Martha Saranga. Serikali ya Ethiopia imetangaza kusitisha mapigano jimboni Tigray ikiwa ni takriban miezi 8 baada ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kutuma majeshi yake kuondoa uongozi wa jimbo hilo. Tangazo hilo linakuja wakati huu mashuhuda wakiripoti kuwa wanajeshi wanaopinga serikali wameonekana katika mitaa ya mji wa Mekele jimboni Tigray. Pande zote mbili zimeshutumiwa kutekeleza mauaji ya halaiki na kukiuka haki za binadamu. Awali nimezungumza na Asli Galgalo, mwandishi wa BBC ambaye amekuwa akifuatilia kwa kina taarifa hii.
Serikali ya muda iliyokuwa ikitawala Tigray baada ya TPLF kuondolewa ilitoa kauli ikiuliza serikali kuu kusitisha vita katika jimbo hilo. Hii ilitangazwa na vyombo vya habari vya serikali katika nchi hiyo. Baada ya dakika 12 hivi, serikali kuu ikasema kuwa inakubaliana na serikali ya muda na kutangaza kusitisha vita.
Asli, hali kwa sasa ipoje jimboni Tigray?
Kwa sasa kama tunavyoona ni kwamba watu wanasherekea na hata kuna bendi za moja kwa moja huku watu wakitumbuizwa na wanamuziki. Na pia wakazi wa Mekele wanatuambia kwamba watu wanasherekea barabarani, zile bendera za mkoa huu ambao pia ni bendera ya TPLF ikipeperushwa angani. Inasemekana kwamba wapiganaji wa TPLF wameingia mjini Mekele jana jioni na kwamba wanasimamia eneo hilo kwa sasa.
Asli, makubaliano haya yana masharti yoyote ama vipengele muhimu?
Tunalojua ni kwamba wanasema hii ni upande mmoja tu, ni serikali inasema kwamba wanasitisha vita, na sababu waliopeana ni kwa sababu ya mgogoro wa kibinadamu ulioko katika eneo hilo. Wamefanya hivi ili misaada inayohitajika sana itolewe. Kwa hivyo labda baada ya hii muda wanasema wanawacha wakulima waende wakalime, watu watafute chakula, kwa sababu tunajua mkoa huo kumekuwa na shida sana, na watu wakisema kuna njaa nyingi, na mashirika kama zile Umoja wa Mataifa wakisema kwamba watu wengi wanakabiliwa na njaa.
Unafikiri kwa kiasi gani usitishaji wa upande mmoja utakuwa na ufanisi?
Hatuwezi jua. Wiki iliyopita wapiganaji wa TPLF ndo walianza vita hii wakiita ni operesheni ya Alula Banaga, na Alula Banaga ni jenerali wa kwanza kutoka Afrika, na inasemekana kwamba alitoka katika jimbo hilo la Tigray, na wakaanza vita katika kijiji alikozaliwa jenerali huyo, na kuanza kuchukua mamitaa nyingi ambazo zilikuwa chini ya uongozi wa wanajeshi wa Ethiopia, na pia wakasema kwamba wameua wanajeshi wengi, na wakaweka alama hiyo wakisema wameua wanajeshi zaidi ya 10,000 na kwamba wameshika wanajeshi zaidi ya 3,000. Pia wamekuwa wakichukua video ya wanajeshi hawa na wakiwahoji pia kupitia vyombo vya habari vyao kama ile Tigray Media House, na pia wakionyesha video zao wakikula chakula na wakiambia mashirika za kitaifa kwamba inafaa kutoa misaada kwa hawa watu ambao waliwaita ni wafungwa wa vita. Lakini wakazi wengi ambao tulizungumza nao jana jioni wanasema kwamba wana taharuki, wanauoga, hawajui kwamba labda serikali huenda ikarudi tena na kuwavamia ili kulipiza kisasi. Lakini kama tunavyojua kwa sasa hali ni ya utulivu, na wanasema serikali ambayo iliyokuwa hapo yenye iliwekwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, serikali ya muda pia imeondolewa katika jimbo hilo na kwamba wamerudi Addis Ababa.
Ni Asli Galgalo, mwandishi wa BBC. Na sasa tuelekee nchini Tanzania. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu anaishi ughaibuni amepongeza marekebisho kadhaa yaliyofanywa chini ya rais wa awamu ya sita nchini Tanzania Samia Suluhu Hassan, japo angetamani kuona zaidi, hasa katika kukutana na viongozi wa upinzani na kusukuma mbele mchakato wa katiba mpya. Lissu ameiambia BBC wakati wa mahojiano mahsusi na mwandishi Caro Robi kuwa masuala yaliyorekebishwa yako dhahiri.
Kuna mabadiliko makubwa ya kauli na vile vile ya ile feeling ya watu. Kuna faraja kubwa, taifa limepumua kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan yuko tofauti sana kwa kauli na aliyekuwa mtangulizi wake marehemu Rais Magufuli. Anazungumza taratibu, hatishii watu. Vyombo vya habari vinaanza kuandika vitu ambavyo walikuwa hawadiriki kuviandika wakati wa Magufuli.
Kwa hivyo Lissu, kama nimekuelewa, Tu kwamba kauli zake zimebadilika na kauli hizi zinawatia watu moyo ama zimewapatia afueni. Vitendo je?
Ndio, kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya ambavyo ni vimeongeza hiyo faraja. Kwa mfano, msimamo wake juu ya huu ugonjwa wa COVID-19 ambao umeua watu wengi. Nchi ilikuwa imefika mahali imekwama. Rais anatangaza hadharani kwamba hakuna korona. Sasa mama amebadilisha hiyo hali. Tunaelekea sasa kwenye ushirikiano na majirani zetu, kwenye ushirikiano na jumuiya ya kimataifa na shirika la afya duniani katika kukabiliana na hili tatizo la ugonjwa unaoikabili dunia nzima. Hilo nafikiri ni jambo jema sana. Na vile vile Tanzania ilipitia kwenye mateso makubwa sana ya watu kukamatwa ovyo, kufunguliwa kesi za bure, na Mama Samia kwanza alianza kwa kauli kusema kwamba yeye hataki watu kufungwa bure, na pili ameachilia watu baadhi ya wafungwa ambao walikuwa wameshikiliwa kwa muda mrefu, wakiwemo mashehe wa Uamsho Zanzibar. Lakini kuna maeneo ambayo hajayafanya na lazima tuyaseme.
Kama yapi?
Mama aliahidi kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani ambalo lilikuwa jambo jema sana, mpaka sasa hivi tunasubiri. Alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba ambalo liliundwa ili kutupatia katiba mpya. Yeye ndio wa kutuambia tusubiri.
Tukizungumzia hilo la swala la katiba mpya, nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanaripoti kwamba chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kitakuwa na mkutano Ijumaa hii kujaribu kushinikiza swala la katiba mpya.
Ndio,
Ndo ajenda yenu kuu ama ndo jambo ambalo mngependa Rais Samia alishughulikie kama kipaumbele?
hiyo ndio ajenda kuu ya nchi. Tulitakiwa tuwe na katiba mpya baada ya